أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyeweka siku iwe ni ibra na mawaidha kwetu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anayeziondoa siku iwe ni somo kwa ulimwengu. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidilia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Nikishahidilia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wake Allah, mtume wa Uislamu, mbora wa viumbe. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya, kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo zawadi aliyotupa na pia ni usia bora aliotuwekea ndani ya kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara na nyie Waislamu, na akaweka muujiza ambao kuondoka kamwe hauondoki duniani. Utamgonga yule ambaye amekosea njia na yule ambaye amepatia utamsapoti. Au mtazami fulanun wa alan jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bihakimin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala almada judadun yazinuhunna jalalu litqi walqidami. Mitume walikuja na miujiza tofauti, yote iliondoka dunia, lakini alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muujiza wa Qur'ani, badala ya kuondoka unajiripiti na kurudi kuwa muujiza mpya katika ulimwengu. Wakaanna alqur'ana nazala alyawm, utadhani kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeteremka hii siku ya leo. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tuchunguze kitabu chake, tutazame wapi tutakanyaga kupitia hicho kitabu, tutazame nani tutamchagua kupitia hicho kitabu, tutazame nani atakuwa mbaraza wetu kupitia hicho kitabu, nani atakuwa rafiki, nani atakuwa mke, nani atakuwa mama wa watoto wako, baba mwema, kisha mume mwema, kisha kiongozi bora. Hivyo kitabu cha Mwenyezi Mungu kikatu na akazitoa lawama ambazo si za kawaida. Kama hamtokichunguza mnapata lawama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha, kwa nini wanashindwa kukichunguza hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndani ya roho zao na nafsi zao kuna kufuri zimefungwa nini katika nyakati ambazo naishu hanahnu tunaziishi sisi. A'udhu billahi minash shaitani rajim wadhakkiruhum bi ayamillah. Mwenyezi Mungu anasema wakumbushe siku za Mungu. Waislamu watukufu, Musa alayhi salam, mtume ambaye alipata usumbufu na Wanaisraeli, Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firaun ala mala'in minan nas, watu wakaona jinsi alivyoangamia, lakini wakamkorofisha. Mundhu qadimi zaman, toka huko zama za kale kulikuweko watu waovu walimkorofisha Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya Musa ambayo itasomwa tutla fil maharib, itasomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja akaisoma na sisi tutaisoma Na wengine watakao kuja baada na wataisoma. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, vitabu vingi vya tafsiri nimepitia, niko natazama siku za Mungu ni siku zipi? Mbona zote ni za Mungu? Kwa nini tu aseme tuwakumbushe siku za Mungu? Akasema Imamu At-Tabari, siku za Mungu ni siku ulipata neema yoyote ile, hiyo ni siku ya Mungu. Akasema Imamu Al-Qurtubi, ni siku ulipata neema na msiba, hiyo pia ni siku ya Mungu. Wakasema wanachuoni, siku za Mungu ni siku zozote, zote unazoziishi ni za Mungu. Na leo nimetoka na jambo limoja, dhaba ilaihi al-imaman, maimamu wawili walilizungumza na kulidondoa. Wakasema Imamu al-Alusi wa Imamu Razi, wakasema al-ayamu ayyamullah hiya al-ayamu al-muayyana, ni siku special allati barazat fiha asar Razi na Imamu al-Alusi. Ibadallah, ndugu zangu waumini, ukichukua tafsiri ya kwanza sawa, ukichukua tafsiri ya pili wanaosema matatizo na misiba sawa, ukichukua tafsiri ya tatu wanaosema kuwa ni ayamu muayyana, siku special zako unazoziishi sawa. Kwa nini wamesema watu wa tafsiri al-Quran katika regle ambazo wanazitumia kufasiri kitabu cha Mungu, wanasema idha ihtamalat al-ayatu ala al-ma'nayaini wala munafata bainahuma wala murajjiha li ahadihima jaza hamlu al-ayati ala al-ma'nayaini au ahadihima. Aya ikipelekea wewe kuitafsiri kwa maana moja au mbili au hata tatu, hizi maana zikawa hazipingani wala hazitofautiani, jaza hamlu al-ayati ala al-ma'nayaini au akthar, inajuzu kuzitumia zote au kuchukua mojawapo ambayo inakufaa katika nyakati zako. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku za Mwenyezi Mungu katika siku ambazo tumo ndanimo sisi kama Warundi, sisi ambao tulipata nchi ambayo nantami ilaiha, tunajifakharisha kwayo na tunaona ya kuwa ndo nchi yetu, hatuna nyingine, lazima tuipende, lazima tuwe nayo, lazima tusome historia yake, lazima tukague na tuchakachue hichi kitafaa jamii yetu, hichi hakifai. Ayamullah, siku special ambazo zimetokea kwa jamii yetu ni siku za kupata kuuaga uongozi na kupata uongozi mwingine. Hiya ayamullah, ndiyo siku special ambazo zimekupitia Muislamu. Magenge yakizungumza yanazungumzia mufti mpya, mufti mpya ataishije na yukoje? Je, atapeleka sunna mbele au atafanana kama walivyokuwa wengine? Aliyotoka naye siku zake zitakuwa zipi? Alitoka yuko madhmumu sira au mamduhu sira? Sira yake tutaisoma vizuri au tutaisoma vibaya? Mungu anatutaka wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mungu. Nini tumepata katika siku za Mungu hizi? Hakuna dawamul hali minal muhali, hakuna kudumu hali moja, lazima pawe mabadiliko, la mahala. Unazaliwa, unabadilika, unatambaa, kisha unabadilika, unatembea, kisha unabadilika, unakuwa kijana. Ukitoka kwenye ujana, yahdaudibu dhahruka, mgongo unaanza kupinda, kisha unaelekea uzee. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mungu hazidumu. Ukumbuke ya kuwa leo umepata, kesho kuna kukosa, kwa sababu hakuna dawamul hali minal muhali, kudumu hali haiwezekani. Wadhakiruhum bi ayamillah, kumbuka siku ulimtendea mtu uovu, ukumbuke siku atakuwa na yeye nafasi ya kutenda, atakufanyaje? Kumbuka. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mungu. Leo wana nguvu, siku watakuwa hawana nguvu, itakuwaje? Siku za Mwenyezi Mungu hiya thalathatu ayyam, ni siku tatu tu ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka. Siku yako ya jana ambayo ilikupa mwanga uishi siku ya leo, ulijua ulichokifanya jana, ulikosea, ulivunja haki za Mungu, au ulipata ukafanya israfu, ukawa umesapoti maovu. Leo napo utasapoti maovu. Imetupa mwanga kufika siku ya leo, tumejua kumbe hazidumu siku.
Siku hazidumu au hali yako hiyo haiwezi ikadumu. Nilikuwa nafasi fulani, leo siko tena, niko siku ya leo, siko tena ile nafasi nilikuweko. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mungu. Utajiri ninao leo, kesho utajiri unaondoka. Najua vyema ya kuwa kumbe siku za Mungu, siku ya kesho ilinifunza, siku ya jana ilinifunza siku yangu ya kesho jinsi nitakavyoishi. Ni makosa kamwe siku yako ya jana ulimuunga mtu mkono kwa minajili ya kumvunja mguu. Ni makosa. Ujue ya kuwa Mwenyezi Mungu ataripiti, ataleta ili jambo litalirejea na utalilipia. Wadhakiruhum bi ayamillah, ni makosa siku ya jana ulitoa zawadi, ulimng'oa mtu meno, kisha ukampa zawadi ya mswaki ili apate kuswaki, na kesho yako utafika unampeleka kula nyama choma. Ujue yatajirejea, kwa sababu Mungu alisema wadhakiruhum bi ayamillah, wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku ya jana, siku zao, siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya jana kumbuka, ulisapoti bidaa, mimbari zikazungumza, ukasapoti batili, ulikuwa na nguvu siku ya jana, ukasapotewa na nyakati na nafasi. Siku ya jana imeondoka, leo iko siku nyingine. Si kwamba tutasahau siku ya jana, itabaki kule kule. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi zinatupelekea sia tunayoishi siku yetu ya leo, tujue ya kuwa itakuja kesho, kwa sababu siku ya kesho inaandaliwa na siku ya leo. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile deni ulikopa, lile deni ulikula, lile deni uliowatendea watu maovu, lile deni ulioponda watu kwa cheo, lile deni uliosapoti batili, lile deni uliokwenda kwenye magenge, lile deni uliokosa hofu ukawa umekwenda kufanya yale ambayo Mungu hayataki, ufahamu leo utalilipa. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka Abdallah, tumeishi siku, tumeipata siku ya leo, tuitengeneze siku yetu ya kesho. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, akapita katika utume wake miaka 23. Thumma nfadha ruhuhu ila maqadi sidqin inda malikin muqtadir, roho yake ikahama, ilikuwa siku ya Jumatatu. Kisha akaja mwingine Abu Bakr ni Siddiq, faala al-amru ilayhi, akachukua utawala akawahutubia Waislamu. Man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa kimwabudu Muhammadi, Muhammadi ameshakufa. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamutu, Mwenyezi Mungu yuko hai, hawezi kufa Allah. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mungu hazigangi. Alikuja Muhammad akatoka, amekuja Abu Bakr Siddiq. Thumma ala ilayhi al-amru fahakama nasa, akawahukumu watu miaka 2 na miezi 3 na siku kadhaa alivyowahukumu watu. Kisha akala sumu Abu Bakr Siddiq. Katika kitabu Al-Ayyamu Nadhira amesema Imamu Tabari alikula sumu na tabibu al-maruf Al-Harith ibn Kilda akala sumu. Hawamtaki tu. Kwa nini hawamtaki? Mtu ambaye ni bora kuliko watu wote walimwengu, kuliko watu wote waliokuja ndani ya dunia isipokuwa mitume na manabii. Ma min shamsin talat, hakuna siku jua lilichomoza, siku jua lilichomoza kisha likazama, ala afdali, likawa limemchomozea mtu na likazama kwa mtu bora kuliko Abu Bakr Siddiq, isipokuwa awe mtume na manabii. Abu Bakr Siddiq akala sumu. Hawakutaki tu kwa sababu ulirejesha sunna. Wamesema sunna zimepewa uhai baada ya mtume kufa na watu wawili. Abu Bakr Siddiq waligoma kutoa zaka, akasema na hapa hakuna tofauti aliyotofautisha sala na zaka.
Na kwenda kuwapiga vita. Umar akamwambia, unapiga Waislamu vita, acha kuwapiga vita. Akamwambia hakuna tofauti ya yule aliyotofautisha zaka na swala. Akaenda akawapiga vita, sunna ikarudi nafasi yake. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameondoka Abu Bakr ni Siddiq, sumu ameshakula kama jinsi wamezungumza na wengine wakazungumza kauli ya mwanaye Siddiqatu binti Siddiq, mke wa Mtume Muhammadi, ightasala yaumun barid, alioga siku kuna baridi kubwa, ambayo ni siku kama hii, mwezi kama huyu ambao mnauona unaitwa Jumada, mwezi wa theluji, kwa sababu maji ambayo walikuwa wakiyatumia yanageuka barafu yote, sawa umeyaweka ndani yao nje, ukaitwa Jumada lizamhari kwa sababu kuna baridi kubwa. Akaoga Siddiqi, kiongozi wa Uislamu, nachelea wasije wakaniona mie nimefanya tayamamu, na wengine wakateleza umo umo wakapitia wafanye tayamumu kwa sababu kuna baridi. Ni kweli mimi nahisi baridi, lakini kuna wengine afya zao ni nzuri, mie nikifanya watafanya, nimeokopa kufanya hivyo. Akaoga, fakana sababu mautihi, ikawa ndiyo sababu ya kufa kwake. Akaondoka akaiaga dunia. Ilikuwa siku ya Jumatatu, ana miaka 63 aliyofariki nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe siku za Mungu hazitoganda kamwe. Ulichafua, uliharibu, uliteketeza mali za Waislamu, ulisimama msikitini kiongozi, uliwaziwia watu kutoa darsa, uliwafungia watu kusema sunna, ulitumia mabavu. Wadhakiruhum bi ayamillah, kumbuka siku za Mungu zitasomwa tu. Kwa hiyo Waislamu, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tutazame siku tunayoishi, tukumbuke kesho itakuja, itakuja tuko makaburini au tuko hai, lakini siku za Mungu zitasomwa. Wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tuzitazame siku ambazo tunazoziishi. Mwenyezi Mungu akazileta siku na akaziweka na jina, akaweka siku ya Badri, akaweka siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliupata utume, akaweka siku ya Ijumaa, akaweka siku ya Alhamisi, akaweka siku ya Jumamosi, akaweka siku ya Jumapili. Zote hizi ni siku zina majina na zina matokeo yake. Warabu wakasema ayyamul arabi, siku za matokeo ya Kiarabu, na sisi tunasema siku za matokeo yetu. Wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu, zina matokeo makubwa makubwa, yale ambayo yaliohuzunisha. Walizamani masaratun wa ahzanu, nyakati kuna zile zinahuzunisha na kuna zile nyakati zinafurahisha. Ni kweli zikiondoka kuna zile zinahuzunisha na kuna zile ambazo zinafurahisha. Ndizo hizi nyakati. Fi bidayatina, mwanzo tuna mufti bora, leo tunamzungumza, leo tunamwomba Allah yusaddid khutah, amuelekeze na amuweke nafasi nzuri, aipende sunna, itetee, awangamize mubtadiina. Majina yanatambulika, wameharibu, walipora, walikula vya Waislamu, walivunja haki ambazo hawastahiki kuvunja, historia yao ni nyeusi. Hili ni deni, tutamuomba kiongozi asiondoki kabla hajalitekeleza. Aliyokuja alikuja kwa hukumu moja. Yule aliondoka ameuza vya Waislamu. Tukasema Mungu tupe yule ambaye atakayekuja ateteye vya Waislamu. Naye aliondoka pia, hakuwezeshwa na Mungu au taghafala au alighafilika au akajighafilisha. Atakutana na Mwenyezi Mungu, kisha sera yake tuizungumze. Huyu ameshaondoka, amekuja mwingine mufti. Mungu amjalie akumbuke ya kuwa ziko mali nyingi za Waislamu ziliporwa, viko vingi vya Waislamu viliteketezwa, ziko haki nyingi, umma Umepondekana, umeharibika, wasomi hawajulikani, wasiokuwa wasomi wanasikika. Dhiafil usudi aktharuha zairan, simba mbovu ndizo zinanguruma. Wapi ulisoma? Hakuna. Lakini na mie nilikaa nikawa nimestamie. Yote haya yanaharibu jamii ya Kiislamu. Yote haya tunayataka yaweko, historia itayazungumza. Nikielekeza risala kwa mufti wetu ambaye sunna inamfanana, anaifanana fi waktina alhadir, wakati wetu huyu, akumbuke kuwa sunna ndiyo uhai, sunna ndio Uislamu, sunna ndiyo kila kitu ndani ya dini. Ikivunjwa Uislamu umevunjwa. Yale ambayo yalitendeka yote asimame nafasi ayaweke sawa. Walillahi alhamdu wal minna, tunafahamu na tunaamini ya kuwa yuko sawa mpaka sasa, na sunna inamfanana na yeye anaifanana sunna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie iweke sunna nafasi yake, amjalie awaponze na kuwavinza wale ambao wanavunja haki za Waislamu na kushawihi sumata alislami na kuharibu alama na utaratibu wa Uislamu na bendera yake. Hakuna nafasi ya ruqya. Watu wamejikita katika maofisi, wanawasomea watu miaka 1014 hatujayapata. Burundi tu ndo yako, wameyatoa nchi jirani. Hawa wote muhasabina lazima wahesabiwe, wana haki ya kufuatiliwa. Wamewadanganya Waislamu, wamepora vya Waislamu, wamekula vya Waislamu. Wale wote walichangiwa mali za umma. Mwenyezi Mungu akuwezeshe mufti wetu, wafatilie, kwa sababu ndiyo nafasi yako hii, ndiyo wakati wako huyu, utauishi. Ukiondoka, sera yako na historia yako itazungumzwa. Ni bora uishi, ni bora ufe na fikra zitakazoishi kuliko kuishi na fikra zilizokufa. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi aljum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar ash-shafi' al-mushaffa'u fi araswati yawm al-mahshar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.